Mjumbe wangu wa karibu sana. Namshukuru. Kitu ya kwanza ni kumleta kijana mdogo, kijana wangu, kwa sababu amekuwa university na watoto wangu, Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Na mimi nataka kusema hivi, nikiwatambua wabunge wetu wote wako hapa, Mheshimiwa Nabulindo, Mheshimiwa Wangwe, Mheshimiwa Hamada Bishop. Mimi nataka kusema hivi, na Mama County ambaye tuko na yeye hapa, Mama County anajua sana, kwa uchaguzi uliopita alikuwa karibu sana na mimi. Uliona vile tulichora kwa ajili alikuwa karibu. Na kitu ambacho Bishop amesema ni jambo la muhimu sana. Na akapiga hata na hesabu, akasema kuna miaka mingine ikifika ni miaka ya watoto kusonga karibu na kuuliza, kukaa umepaka hii ni sabuni unaweka kwa kichwa ama kwa ndevu ama ni nini? Khobora bana batititi itotilangwa tsimbuti. Leo yake ya kusema utakuwa unatafuta kiti, si namna hivyo? Na akapiga hesabu. Ni vizuri sana to prepare vijana. Sana sana. Mimi napata nafasi ya kufanya kazi yangu Mheshimiwa Bishop kwa ajili nimetrain vijana wengi mpaka Ulaya. Nikienda kule katika International Labour Organization, naenda na vijana karibu 17 kutoka kwa communities zetu hapa nchini zote. Na vyama pia tumewapatia vijana. Na wengine tunapeleka mpaka university, tunawasponsor kupata elimu ili wawe viongozi wa siku zijazo. Na hiyo ndio siri yangu. Vijana hawawezi kuja kunisumbua, mzee enda nyumbani, because I've given them opportunity to advance, I've given them opportunity to read, I've given them opportunity to accompany me and advise me, I've given them opportunity to educate me on the new trends in our economic performance, including the introduction of e-commerce, digital economy, and where the world is going. Na ukiwa mzee mchoyo na pia mzee ile hutaki kusoma pia, hata mimi huwa nasoma. And many will be overtaken by events. Nasikia walimu, nilisikia hapo wakisema mambo ya English na kila kitu. Mjue the system, if you are trained some 10 years ago, 20 years ago, if you are not careful, if you are not revisiting the modern approach on modern education and modern global economic performance, including things like green and blue economies and what precipitates the global warming, and after 50 years where the world will be, you might be rendered irrelevant. Naambia hivyo kwa ajili unaona mheshimiwa, let me take 2 minutes to update you. Wakati wa zamani ule watu walikuwa wanafanya ukiwa oriented in management, Anaseka alikuwa manager. Kulikuwa kabla hujapata promotion unaenda through managerial strategic training. The main principle in strategic management ilikuwa ni ya kwamba uende through strategic planning course. Na siku hizo kulikuwa na kitu kinaitwa SMART. SMART was the entry point on modern techniques in application in modern administration and management. Wale watu walifanya hiyo course ya strategic planning siku hizo, saa hii they are irrelevant. Ukienda kwa workshop yoyote mtu akwambie the approach is smart, S stands for specific, M for measurable, F for appropriate, R relevant, and T time bound. That one is out, is outdated. Bana mtu wa aina hiyo. Now the modern smart approach on small modern economy or platform economy or e-commerce, ni hiyo simu umeshika kwa mkono, inaitwa smart telephone, smart iPad, smart computer, smart television, and you yourself, you must be smart economist. Nasikia hiyo? So things are changing very fast and they require young people around us. Mheshimiwa Ndindi, we have a problem na mambo ya settings. Settings and ratings on e-commerce is going to be a very big problem. Kwa ajili mtu anaweza tengeneza bilioni akiwa hapa nyumbani, anaishi hapa, hajaenda pahali popote, anafungua bank account Ulaya, anakuwa na post office address Ulaya, anakuwa na branches all over, na anaishi hapa Khwisero na anatengeneza billions. Hii vitu unaona Mheshimiwa His Excellency the President William Ruto ana introduce, and this is the introduction, analetea hapa Aseka kesho. Wale watoto watakaojifunza hii approach yake watakuwa mabillionaires na wajui Kisumu. Naona hiyo system, because kwa hiyo telephone yako hii inaitwa smart, you can have about 5-6 applications ambazo zina connect kwa world economy, World markets. Unasoma ukiwa nyumbani, unaona we have a country in South Asia or in Americas, huko ni South America huko, ama pahali pengine ambao ama Brazil wanataka more than 300,000 barrels of oil. Unatafuta mpaka unapata the target person, the minister in charge of energy in that country, the person ambaye ameweka hiyo advert kwa that platform, kwa that application. And then unaenda who are the suppliers, unaona the main suppliers and prices. Pata Syria, Saudi Arabia, kule hizo 300,000 barrels ya mafuta itapatikana. Unaanza kunegotiate for your take and commission. Na because ya hii kitu serikali ya William Ruto ina introduce, Uhuru alijaribu kidogo, inaitwa Huduma, ilikuwa ya Uhuru, ilikuwa inaitwa Huduma or something like that. Utakuwa na ID ambayo ina chip, ikiwekwa, ukiiweka, ukipeana kwa simu yako, ikienda inajulikana wewe ni mtu mzuri, hujaiba, hujafanya nini, unakuwa trusted with those people you are dealing with. Eventually una connect hao watu wawili, mtoto wako anatengeneza, akisha negotiate prices on both sides and his take in terms of commission, pesa yake a half a billion inawekwa kwa bank account yake London. Na yeye iko hapa Khwisero. Ile kitu mtoto yako iko nayo ni ile inaitwa Visa card ya Absa, ya National Bank of Kenya, Commercial Bank. Kifika siku ile tarehe 14 mwezi wa Februari, pesa zake ziliingia kule, anachukua bibi yake mdogo sana, anampeleka kule DT Dobie Nairobi, ndio wanauza Mercedes. Anaambia bibi, nimekupatia hii kama zawadi ya Valentine. Wanarudi Khwisero na gari mpya, mama ndiye anaendesha, mtoto ameketi. Alafu nyinyi kwa ajili hamjasoma mnaanza kusema kwana kuna ukwifi, hii mtoto ni mwizi. Ameanza kuiba. So with the changing world na ile vitu Ruto anatuletea kesho, na pia sio hapa peke yake, anapeana hizo computers everywhere.
Wale watakaopata nafasi watumie nafasi nzuri na kumshukuru Bwana Aseka. Mimi hapa kwa ninyi nyote, labda mimi ndio mtu wa zamani kati ya watu wa zamani wa zamani. Labda naweza kuona walimu wako hapa, wengine nawajua wa zamani kama mimi. But I want to tell you, wakati tulianza struggle nirudi nyumbani, na hii shule nilipoanza kwa tumabati kidogo pale, the only person I can say amekuja at our aid in a bigger number, a lot of concern, ni Mheshimiwa Aseka. Nimestruggle na nimekuwa na bahati, huyu mwalimu tuko na yeye na aliyeondoka pale, yule aliyechukua pahali yake, they are very supportive teachers, very supportive and versed in public relations, and that has enabled us to be where we are to this school. Mimi nataka watoto wasome sana. Na kosi ya IT or ICT muipatie sana umuhimu, because huko ndio dunia inaenda. Dunia inabadilika. Utaweza kuwa na kiwanda chako kule Amerika na huko hapa, na watu wanafanya kazi na wewe mwenyewe hujaenda huko. So that is where the world is going. Kwa ofisi kazi zimepungua. Wale messengers tulikuwa wanatutengenezea chai hawako. Hiyo simu yako ikiwa smart, kuna wale watu wa kuleta chakula mpaka hata nyumbani. Naingia, unaangalia, unalipa ukiwa na telefoni yako na unapeana pin number, within 15 minutes unaletewa kama ni chai kwa ofisi, kama ni chakula nyumbani. So maneno inabadilika sana tena kwa haraka. Mambo ya dawa, saa ingine usiku unasikia tumbo inakuuma, haraka unaenda kwa mtandao, unasikia hii tumbo ikiuma kutoka hapa kufika hapa ni kitu gani? Itakuonyesha, itakufanyia kila kitu, itakupa prescription, unalipa. A pool of doctors ambao wameweka hiyo application pale, ukishalipa wanakufungulia na una forward kwa ile pharmacy au pharmacist, na anakutumia, unampa pin, dawa inakuja nyumbani. So mambo ya kusema utasoma usimame, wewe iko vast kwa kuongea Kiingereza, ukiongea Kiingereza wewe ndio mzuri sana, hiyo maneno inawachwa nyuma. And also pia msisahau lugha za mama, lugha za Kiswahili. Mimi nimetembea dunia mzima, saa ingine kuna kwingine ukiongea English watu wanaona wewe kama mpumbavu, wanaona huyu mtu hana lugha ya kwao, hao watu hawana lugha yao. Kwa hivyo mtilie maanani wa mama kufundisha watoto lugha ya nyumbani Kibaluya, lugha ya pili Kiswahili, lugha ya tatu Kiingereza kama official language ya kufanya kazi. Msikose kama unapata mtoto, mtu ana mtoto wa miaka 2, miaka 3, miaka 4, kanaongea English peke yake kwa nyumba. Hahamanyerina, liondo, lipoka, omurere. You see? Msikubali kupoteza lugha zetu. Giving you that advice as an elder. Nikimaliza hiyo, nataka kuwashukuru watu wa Khwisero. Mmenipa support kwa hii kazi ambayo iko hapa. Mmetupatia sisi kila wakati tuko na mkutano hapa, mnakuja kama ni harambee, mnakuja kutusaidia wakati tulipokuwa tunanunua basi, mnatusaidia. Na kuna vingi ambavyo sikuweza kuwa nawaita. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, hii shamba yote mimi ndio nilinunua ya hii shule hapa na pesa yangu. Tena mwenyewe akageuka, nikaenda tena kuchukua advocate. Nikalipa advocate, lawyer na kila kitu, tukamweka off, tukabaki na shamba kwa shule. Single handedly. Saa hii nawashukuru sana kwa support. Mwalimu alilia akasema kuna mianya, fence sio mzuri. Nimeleta, ukiangalia hapo siko blocks za kutosha.
Sasa nataka kuonana na mafundi, tutasikizana. Nataka kumwaga simiti, nataka kumwaga mchanga, kokoto, waweke fence without harambee. Na hii shule ilitusaidia because watoto wetu, watu wengi hapa tulikuwa tunapeleka mpaka Nanga, Malindi. Huko ndio tulikuwa na shule sisi tunaamini na Butere Girls. Hizi zingine zimekuja baadaye. Kwa hivyo hii shule imetusaidia. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, hapa iko watoto kutoka Central, Eastern, Nyanza, they are now here. Mwalimu anawaangalia. And I want to thank you, Mwalimu, keep up. We are with you, we'll keep on supporting you. Unajua ukifanya kazi ya aina hii na wewe sio mchoyo, unaishi dunia hii mpaka uchoke. Ha? Ukifanya kazi ya kusaidia watu ndio kazi peke yake nzuri. I will tell you what, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, my first salary ambayo nililipwa kwa kazi, nilikaa miezi 3 kabla sijaingizwa kwa register. Kulikuwa na register which was operating as a computer during those days, na inatoa tabulation ya wage or wages or salaries. So I finished 3 months sijalipwa kwa ajili sijaingizwa huko. Nilipolipwa nilipata close for 3 months and house allowance close to 800 shillings. Zilikuwa pesa mingi. Bas, mzee mwingine nilienda, mama yangu alienda kumuuliza nipe baiskeli niende nifanye mtihani. Zamani kulikuwa na mtihani unaitwa Common Entrance Examination. Na you can imagine if you are here, utaenda mpaka Ikolomani, ndio ilikuwa center yetu. Ikolomani is on the way, on the road from Kisumu to Kakamega. Huyo mzee akasema, wewe unyasi njia udume mundu alikulaindika kweli, mwana alikulaindika. Kanifukuza. Mama akakuja akasema, yule mzee nilikuwa nimeongea na yule, ulienda apatie wewe baiskeli. Nikamwambia mama alinifukuza, akasema mimi sitanunua baiskeli. So out of 800 shillings nilinunua baiskeli kwanza ya reli, na sijui kuendesha Nairobi, nilitembea nayo mpaka nyumbani. Na kununulia mama yangu, siku hizo kulikuwa hakuna ready made nguo kama hizi, mnaenda kwa designers mnanunua. Kununulia mama yangu nguo aenda shone, na kikapu ya vitu vingi vile ambavyo hata mikate tulikuwa tunanunua Nairobi. Na ile pesa ilibaki nilimpa wenzangu kununua nguo wale hawakukuwa na kazi, watoto marafiki zangu wa hapa Western, wa Kisii na wale nilikuwa natembea nao Nairobi. Na when I went to my father, my father akasema mshahara wa kwanza mtoto huleta nyumbani ili tuweze kununua ng'ombe, siku ile utataka kuoa bibi utatoka hapo. Kakaa kidogo, baadaye akakuja on terms, akaniita akaniambia, maybe that is how God created you, na usidi kusaidia wenzako. But akanipa time kwa ajili nilikuwa nakaa kwake. After 6 months na bado nanunulia watu, nasaidia watu, akaninunulia stove, akanunua karai ya mikate, kikombe ya chai, sufuria ndogo na kubwa, akaweka kwa gunia. Nilipoingia nikitoka kazi nikifikiria itakuwa ni kama kawaida, akaniambia beba hiyo gunia kwenda tafuta pahali pa kui. So those are some of the things that if you are committed to assisting mankind and helping others, wewe hautakosa chakula na wewe hautakosa sendi kwa mfuko, na pia watoto yako wote watasoma, wale wanataka kupata degree watapata. Mungu awasaidie. Hiyo nilikuwa nasema kwa ufupi, nataka kumalizia hapo. History ya hapa naweza kusema na nimalize. Nataka kumaliza hivi, Mheshimiwa Aseka. Aseka, you are number 3 overall.
Hapa kwetu you are number one. Na sisi tutakusupport for any initiative you want politically or whatever. Iko watu wengi sana nilisaidia, uliza huyu mama county, tulikuwa tunakaa mkutano kila siku jioni, hata wale hawangeniweza. Sasa ukienda kwa ofisi yake anafanya hivi, anatoa jasho kwanza ndio akufungulie mlango. Lakini what I'm saying, you will be able to make it. Na nataka kumhakikishia Ndindi Nyoro, we also read, tunaangalia, because I'm not a new man in public life. Mimi nilifanya kazi na baba ya Uhuru because I was employed on 2nd June of 1967. Wakina marehemu Professor Saitoti, Professor George Shiwani walikuwa wamemaliza form 6, sisi tumemaliza form 4, wakingojea kwenda university. Wanakuja kama professor alikuwa technical officer, Professor George Shiwani alikuwa wote watu wa hesabu, wakaenda kwa university. Sisi tukachoose kuendelea na kazi because tulikuwa tumezoea bugi, kucheza bugi kule Nairobi. Huh? We came to train later. So what I'm trying to say, nimefanya na baba ya Uhuru, nimefanya na mzee Moi 24 years. Hata kule Kabarak ukiuliza Gideon, nilikuwa na gate yangu ya kuingia. Na wacha Wakalenjin wamesimama kwa gate, mimi naingia straight kwa mzee. Na nikikosa kwenda Saturday, mzee mwenyewe anasema Atwoli yuko wapi? Ananitafuta. Nimefanya na mzee Kibaki 10 years. Kama wale bangi wanakuja, Kibaki anasema toa statement. Waambie we don't want their conditionalities. Ili mimi nikiwa kwa mkutano na hawa niwaambie trade unions and pressure groups hazitaki conditionalities. Mimi yuko pale bado yuko, you can ask him. Mzee Francis Muthaura is there. We worked well. Mheshimiwa, karibu. Huyo ni mtoto pia wa rafiki yangu na ni mjumbe wa huko Luanda. Naitwa Mheshimiwa Maungu. Sasa nikamaliza na Kibaki, nikamaliza nikafanya kazi na Uhuru Kenyatta. Tumefanya na yeye na hakuna siku alikosa kuja Labor Day. But you must put on a lot of pressure. Yeah, mtu unafanya na yeye but you must pressurize. But a good man. Tatafuta njia yake na nikaambia nyinyi 2017, let us amend the constitution for the retiring young men in politics. Tusipopindua hii katiba, huyo Uhuru atasumbua sisi. I said, nafikiri Kenyans walisikia. When I said tubadilishe katiba, tuangalie President Young akiretire, tumuengage na tuweke kakulosi ya kwamba he cannot come back to politics. Watu wakasema mimi nasema hivyo, labda mimi ni rafiki ya Uhuru, nataka tubadilishe katiba. Because our president retires with a lot of friends and with a lot of money. Saa hii mtu anampa serikali ya Kenya Kwanza kichwa ni huyo Uhuru Kenyatta. Huwezi kumuona. So what I said has come to pass. Ha? Na mnataka kuweka vitu vya ile, lazima muone mbele. Na Ndindi mtu asikutishe. When you are above 18 you are on your own. Mtu asikwambie usiongee hapa, usifanye. Say anything you think you can say. Say anything that you can think you can say. Say anything. Nasikia hiyo? Ha? Hadi hivi unaona hapa hao wote wameketi. Wacha watu watembee hapa wanasema nini? Mimi nitaconvene mkutano kama mzee wa hapa. Na nikikosa wakina wangu wamejua your style sasa, in case as you prepare for the best, As you hope for the best, always prepare for the worst. In case anything happen to me, si ndio? Hao wote nimewatrain. Watakutana siku moja, wanaenda one meeting na wanasema njia yetu ni hii. And that will be the end. Ha? Si ndio ni kweli? Kijana rafiki yangu huyu peke yake ndiye alikuwa shupavu hata kuliko mimi. Because I lost my candidate to him. Mimi nilikuwa mtu wa former deputy speaker Bwana Mulele. Na Mwambima akaniambia wewe na hii mtu yako utaanguka. Sikusikia. Hapo nilipiga hesabu makosa. Lakini bahati tena ni mtoto wa rafiki yangu. So I want kuwaeleza sisi hapa kwetu Mheshimiwa Seka hata.